Jambo ya pili, ya tatu. Na leo nitapima kujifasiria mbele ya umati, niwaoneshe ubaya wa Tata Waiselelwa, sababu kanisa hili lilizalika tariki 3 za mwezi wa 11 mwaka wa 1983. Ilikuwa chini ya uongozi wa Rais Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga Marechal. Halo! Halo! Hello! Chini ya uongozi wa Rais Mobutu Sese Seko tulikuwa na mtu mwenye alikuwa maarufu pembeni ya rais, mwenye alisaidia kanisa hili lipate personnalité juridique. Alikuwa Mheshimiwa Ramazani Mwene Malongo. Na ule Ramazani hakukuwa maarufu kwa rais, mwenye alikuwa maarufu alikuwa Mwanamteba. Ramazani alikuwa na yeye sawa vile mwanafunzi kwa nani? Mwanamteba ni Mubembe, ni kabila gani? Ni Mubangubangu. Kisiasa ule ndio alikuwa sawa vile baba wa Ramazani Mwene Malongo. Jambo ya pili, ya tatu, wakati Tata Waiselelwa alipata ile unabii ndani yake, ilibidi aanze kufatwa na serikali, wakizania wenda anazara ili kundi ili kuja kugomboa Rais Mobutu. Ili ndio ilikuwa lengo. Mobutu alitokaka, kanisa ilishamalizika. Ile haikukuwa lengo ya kaa, ilikuwa mawazo ya mwanadamu mwenye anakutaniwa kupouvoir. Sawa wakati wa Musa, wakati wa Yesu. Yesu anazaliwa, ukisoma kitabu cha Mathayo 2, ilibidi Herode, sababu anakutaniwa yeye ni mfalme, afanye nini? Nasikia kuna mtu mwingine anaitwa yeye ndio mkombozi, kuna uwezekano anaweza kuja kunyang'anya madaraka yangu, si vile? Ilibidi Herode atume watu kuanzia mwaka wa 0 hadi miaka 5, yeyote mwenye mtakuta ni mtoto muue, sababu ule mtu anafichama muile mzile ngazi ambao unataja. Jambo ya pili, ya tatu. Basi Mwanamteba akafanya jitihada zote kusaidia Ramazani asaidie ndugu yake Mubembe Tata Waiselelwa neno. Jambo ya pili, ya tatu, tumpigie makofi. Bravo, bravo, bravo! Haikukawa Mobutu renye yake ilikuwa ya 32 ans, madaraka yake ikaisha, akaachia Laurent Desire Kabila. Laurent Desire Kabila alifanya miaka 4 ya kukawia, akapewa madaraka na Lweya, akapatia Joseph Kabila Kanambe. Jambo ya pili, ya tatu, mutawala wa Joseph Kabila Kabange akakuja kuongezea juu ya ile personnalité juridique, akaongezea akatupatia subside et subvention ya kanisa, ili kanisa rasmi kila msaada ambao utatoka kwenye serikali ifanyike nini, na wao muile hesabu ya makaa. Jambo ya pili, ya tatu, wenyewe ni facilite si kupata ile subside. Alikuwa Professeur Dr. Neli Mwilanya na Honorable Kaliba Mulanga Pardon. Leo ameshatuacha, huenda leo atafika hapa maiti au kesho, ili tuende kumuzika pale kwa makao makuu ya tarafa la Fizi. Jambo ya pili, ya tatu, wakati tata aliacha aliyama, nyinyi mnaita kufa, Alihama tariki 11 za mwezi wa kwanza 2020 pale Kenya, na ile ndio ilikuwa subira. Watu wote walisubiri ile, sababu lazima chenye kuundwa na mwanadamu kifanye nini? Kimalizike. Halo, halo, hello. Alipotuacha baba akaama. Ile siku yenye alihama, watoto wetu wa Kibembe wenye kupatikana ndani ya madaraka ya Kongo walijumuika, wakaanza kulia, na katika kilio chao kuna nusu ya angalao ambao wao walichangiza. Mimi ndio nilikuwa caissier général wa troisième église ya coopérative Emo. Mimi nilitumika na mzee ile fonction ya caissier, nilitumika naye muda wa miaka 27, niko naye tête à tête. Mimi ndio nadhibiti pesa zote. Jambo ya pili, ya tatu, mumechoka kwa dakika ya mwisho. Baragumu ni sauti ya sasa. Wa kwanza alikuwa Professeur Dr. Nemi, alitumaka pale Kenya dolari 13,000 ili mwili wa tata usipandwe au kuzikwa muluga zenu, isizikwe Kenya, ivushwe hichi wape Kongo, sababu ikipandwa kule Kenya, hii Kongo itakuwa na madhaifu, sababu ule ni mtu mwenye anajitapa, mimi ni mtu Mungu kweli, Roho Mtakatifu. Mtu kwa kujitapa kwa mtu, sio kwa masomo. Kama ni masomo ilishakasomewa saa. Yesu alisomaka? Yesu hakusomaka. Na kama alikuwa nabii aliitwa iko nani? Eh? Mwalimu. Unaweza kuwa mwalimu kama hukusoma? Maanake kwa masomo kuko aina mbili. Yesu alikuwa anasoma sana? Hapana. Umri wa Yesu, Yesu alizaliwa sawa jinsi wewe unazaliwa, lakini ni mwenyewe alizaliwa mu misingi Mungu anatayarisha ndani yake, yeye ni mkombozi. Na wakati yeye alizaliwa ni mtu sawa wewe, na ndani yake ni mkombozi. Yeye ndio aligomboa dunia ya pili, kaitwa Emmanuel, maana Mungu pamoja nasi. Yeye ndio atakuwa mkombozi. Sababu alikuwa mzungu, watu weusi walikataa? Hapana. Walifanya nini? Walikubali. Ni mubaya ni mzuri? Kama mtu anatumwa, umkatale umkubali? Halo! Halo! Hello! Yesu wa pili mwenye alisaidia mwili ya tata wa Iselelwa alikuwa nikamwexige ile gari isikuwe gari ya gari gari, mulete pesa. Jean-Jacques akafika munyumba yangu, ilikuwa le 28 octobre 2022, kaniletea $20,000. Ulisema tusilete gari, wewe peke ndio utainunua. Akanipa $20,000. Zile pesa nikazichukua, tukafanya magharama ya kikao yenye tulikuwa nayo juu ya mapokezi yao na wafalme. Ile nusu yenye ilibaki nikaipatia Jerome, iko hapa, asimame tumuone. Taleo ayo subala masola sola machimanga.
Aleo. Aleo.
Halo, halo, hello.
Alo. Alo. Obacha.
Nikamwambia baba, Franga ni kidogo kulingana na madépenses ambayo tunaengager. Mu mikono yangu mnabakia 10,000 dollars. Na kama hii 10,000 dollars inabakia, nakwambia wewe ulete gari. Kama itatembea Mubaraka siku mbili ikufe sawa. Lakini ulete na ile chibwana. Halo! Halo!
Halo.
Hello.
Obasha.
Sababu iko mtu wa roho ya mzuri. Ana pupa na maisha. Na yenyewe inaharibu vitu ya Kongo. Ni mapupa ya na nyie japo mulisoma mulisema en voulant trop gagner, vous risquez de perdre. Est-ce que ile français iko sawa? Munaisha viacha. Batu wa Kongomani wanaisha viacha. Sasa jua nini nilimsema muiweke? Nikampa ile franc. Akaenda mfuko yake. Akaweka dolari 7,800. Halo!
Halo.
Halo!
Halo.
Hello!
Obasha.
Condition usilete gari ya kutembelea. Ni gari nguu, inapaswa tuwe na kitega uchumi. Akaleta ile gari. Jana ilikuwa inasomba basi. Ikala chini baba. Wakati alileta gari ilipelekwa ni yangu. Si vile? Ni yangu mie représentant sababu wakongomani wanapenda vya mafonction sana. Nikaangalia kama ninafikiria kuwa représentant gari ni kupitia nini? Kanisa. Kanisa. Ale nikasema ile gari haiko yangu. Hata mke wangu bakamwendea usiku. Sababu gani anakatala gari yenyewe anakuya pewa ile gari anaiweka inakuwa ya kaa. Hata mimi nikufa leo kulugha yao. Ile gari ni yangu. Ona. Ni ya kaa. Halo.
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 Hello.
Obasha.
Kama nilibahatika kupewa madaraka ya tata wa Iselelwa, sio kwa akili yangu ya mwili, si vile? Sio kwa akili yangu ya masomo. Pale kuku IPP ule ndio préfet wangu kumasoka Sungura Zaire. Kila mara alikuwa anatuambia je ne suis pas un sungura, un sungura de la non. Avec deux heures. Siku sungura ile ya nyama. Ni kusungura mtu sababu même prononciation différente de sens. Kuma synonyme baronimu utavikutana vipi? Kitu moja neno moja inaweza kujiprononcer sawa sawa, lakini iko na mautafa. Halo!
Halo.
Halo!
Halo.
Hello.
Obasha.
Nikasema gari sio yangu. Nilipewa sababu mwingine appellation anasema askofu mkuu. Ale, nyie mamalikia gari yenu hii. Mpaka hivi mimi niko na gari? Sina gari. Jambo ya pili, ya tatu. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa leo anakuwa vice gouverneur Jean-Jacques Elakano, kisha kupewa ile gari. Huko chef de secteur Akili Bernard. Toujours msecteur ya wapi? Ule naye alianza pale pale sawasawa na Mabwe kufanya assistant kukaa
Kanisa.
Eske anafanyaka kumamalikia tu?
Hapana.
Kubatu?
Yote.
Kama ni église protestante inaenda kupiga shida kwake, ni mubaya? Atabaima? Atawapatia? Na sisi tunaenda piga, bwana, wewe unatuonaona ili wewe msubiri nitawapatia. Jambo ya pili, Ya tatu, Mpaka hivi ule ule chef de secteur nikilalamika, bwana anakosa para, atakosa kulipa, iko na leta sababu aliumbiwa iko na roho ya haiko mchoyo, haiko mubaya.
Jambo. Obasha.
Jambo ya pili,
Jambo.
Ya tatu, Mkikuwa mnaitikia mbio nitamaliza haraka, lakini mkihésiter nitakokota.
Obasha.
Si hivi siyahubiri, ningali na shukuru kubyenye tulitendewa.
Tusoanza
Shukuru kwa kila jambo. Halo! Halo! Hello!
Misaada yake haina mwanzo na haina mwisho, iko inaendelea tu. Leo hii ajabu niliona tangu kanisa la tatu lisimame, tulikuwa pamoja na ndugu yetu, naye anaisha kuwa marehemu, chef de groupement wa Balimukuma Ibwe. Mukanisa la imani tulikuwa naye kanisa hii kama Waiselelo alimasi Bulangie alikuwa profeti, Ibwe naye alikuwa kama hivi. Tuko mwi makao, ijapo tuliachana, yeye akabakia mu Eglise de la Foi, sie tukaingia mukanisa la tatu Malkia wa itere. Ilitoka kule kubashere, ilitoka ku groupement ya Bazimukinje. Toujours le chef, ijapo tuliachana kiimani, alitupatia eneo ya kujenga kanisa, na si kanisa hii inakuja juu ya kupambana na serikali, inakuja kusaidiana na mtembee muhimu ngini yote ya Malindi. Huko sura hii sura iko mu Malindi yote hii yenyewe inaonekana dandesme. Watu wanakosa mkombozi, watu wanakosa mtu wa kubabeba. Sababu yenyewe inabebaka watu ni sauti, na kama huna tena sauti yenyewe watu wanatii, acha. Kesho utaenda kuzala vya mauchawi, mnanitegea sawa. Kisi ile maji iko pale, mtu ailete kula akuye nipa ni kule, kila mtu anaweza kunywa eh? Juu ya nini? Ndugu sha kila mtu ni shaki, si vile? Waise huku kwetu ni vile.